We are praising the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah, Jesus Christ. Hallelujah. We are praising the living God, Jesus. We are praising the living God. We are praising the living God.
Kuinuliwa na kuabudiwa na kupewa sifa Bwana, maana hakuna aliye kama wewe. Tumenyenyekea sana chini ya miguu yako tukiomba ututakase Bwana, utusamehe dhambi na makosa katika jina la Yesu Kristo. Tunasema wewe ni mwema, wema wako na fadhili zako Bwana tunaomba ziende pamoja nasi siku hii njema ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu, wewe ni wa ajabu Jehova Mungu, ndiposa tunasema asanti, asanti kwa wema wako Bwana, asanti kwa ukuu wako Jehova. Wewe ni muumba wa mbingu na nchi. Tunakushukuru sana kwa matendo mema Bwana ambayo umetupatia Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Hata kuwa hai siku ya leo ni mkono wako Bwana, ni ushindi wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asanti, umetutendea mema Bwana, umetupatia amani, umetupatia furaha, umetupatia afya Bwana. Hakuna aliye kama wewe. Hatuwezi tukalipa wema wako Bwana, hatuwezi tukakulinganisha na kitu, hata kukufananisha Bwana, kwa sababu wewe ni mkuu sana, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunakutukuza, tunasema unastahili kwa yale yote umetutendea. Hata kuwa katika madhabahu siku ya leo imegharimu mkono wako Bwana. Tunaomba ukatuinue Jehova, tunaomba ukatubariki Bwana, katika jina la Yesu Kristo, maana tumekuja katika nyumba yako kutafuta baraka Bwana. Tunajua venye tuliingia katika hii madhabahu hatutatoka vile Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kuna matamanio ya mioyo yetu ambayo Jehova tunatamania, tunaomba Jehova ukatukutane nayo katika jina la Yesu Kristo. Tukutane Jehova, tukutane na mahitaji yetu yote katika jina la Yesu Kristo. Tunasema wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ukuu wako, asante kwa wema wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uhai Bwana. Tunaleta wote ambao Jehova Mungu wako na huzuni asubuhi ya leo, tunaomba ukawafariji Bwana katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa Bwana, twanena uponyaji Jehova juu ya maisha yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Jehova Mungu ukaguse watu na ugusa wako juu ya mijeledi ambayo Yesu alipigwa. Ulisema Bwana tulipata kupona katika jina la Yesu Kristo. Hata katika hii nyumba Jehova, wale hawajihisi vizuri Bwana, tuwakabidhi mikononi mwako Jehova, ukakutane na miili yao na mawazo yao Bwana yaliyo na shida Jehova, ukakutane nayo Jehova, ukawaponye Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa nchi yetu Bwana, tunajua umetubariki Bwana na mvua Bwana na mambo mengi Jehova, hata mengine hatuwezi tukataja, maana tumeona ukuu wako, tumeona uwezo wako Bwana. Oh, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa nchi yetu Bwana, maana umeibariki Jehova, umeibariki na mvua, umeibariki Jehova na mazao katika jina la Yesu. Twashukuru jina lako, twasema wewe ni mwema, unastahili Jehova. Tunakuomba ukatusamehe makosa ya nchi yetu Bwana, ambao watu wako wamefanya, ambao watu wako wametenda. Jehova tusamehe katika jina la Yesu Kristo, ili ukabariki Jehova nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru Bwana, twasema unastahili. Wajawazito ni mikononi mwako, wakati wa shida uwe msaada wao, wanapitia magumu na uzito hata na uchungu Bwana, tunaomba ukawe pamoja nao wakati wa kujifungua Bwana, ukawe msaada wao wa karibu katika jina la Yesu Kristo. Twakataa kifo Bwana katika jina la Yesu, twanena uhai kwao, kwa watoto wao Bwana katika jina la Yesu. Tunajua shetani anapigana na mtu akija hapa duniani, lakini Jehova Mungu wewe unatupatia uhai, uhai tele Bwana katika jina la Yesu. Tumekataa huzuni Bwana, tunaomba Jehova ukatubariki na ukabariki wa mama katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ni mwema, unaweza na unatawala. Wajane na yatima ukawakumbuke Jehova, ukakutane na mahitaji yao yote katika jina la Yesu Kristo. Waangalie Bwana, maana neno lako linasema Ni wewe utakuwa unawaangalia Jehova. Bwana, watetee, wapiganie, washindanie katika jina la Yesu Kristo. Tunajua wengine wananyang'anywa mali zao, wengine wako na makesi Bwana, ni wewe utatatua Jehova katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako Bwana. Waliofungwa korokoro Jehova, tunawaombea ukawakumbuke, maana ni neno lako limetuambia hivyo. Jehova, wakumbuke wenye wamebadilika Jehova, tuomba ukakutane nao Jehova, ukawatoe huko Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hata wale mioyo yao ni migumu Bwana, unaweza ibadilisha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamefungwa Bwana, hakuna makosa wamefanya Jehova, wamesingiziwa na maadui zao. Tunaomba Bwana ukakutane nao Jehova, ukawatendee mema, ukawatoe huko Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama Bwana juu ya kanisa lako, maana adui ameinuka ili apigane na kazi ya Bwana, ameinuka ili apigane na kanisa. Jehova, tunakulilia aji asubuhi ya leo Bwana, ukakutana na watu wako Bwana, ukawafariji Jehova katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanashikwa Bwana, tunaomba ukasimame nao, ukweli ukapatikane Jehova katika jina la Yesu Kristo. Tunajua hizi ni nyakati za mwisho Jehova, ninajua ya kwamba lazima Jehova haya yatendeke na yatimike Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukalinde kanisa lako, ukalizingira Bwana katika jina la Yesu Kristo, na waopitia kwa shida na magumu, ukawakumbuke Bwana, ukawapiganie, ukawashindanie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba Jehova Mungu, kuna jambo unaenda kufanya, oh, kuna kazi unatenda Bwana, maana revival ni katika nchi ya Kenya. Kupitia haya yote Bwana, tutapata ushindi wako, tutapata ukuu wako Jehova. Utainua kanisa lako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Utainua Jehova watumishi wako Bwana wanao kweli na roho katika jina la Yesu. Utawatetea Bwana katika jina la Yesu. Asante kwa ukuu wako, asante kwa wema wako Jehova katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru, twakuinua, tukiombea watoto wetu Bwana, wainue na uwabariki katika jina la Yesu Kristo. Hao ambao hawana kazi Bwana, ukawapatie Jehova. Ambao wanasoma Bwana, masomo yao ni mikononi mwako, mahitaji yao yote ni mikononi mwako Jehova, waonekanie katika jina la Yesu. Hata sisi wazazi Bwana, ukatukumbuke Jehova, katupatie mahitaji yote ambao watoto wetu wanahitaji katika jina la Yesu Kristo. Nazo sifa na utukufu Bwana zitakurudia Jehova katika jina la Yesu. Unastahili Bwana, hakuna aliye kama wewe. Twekera hinya Ngai, maana tunahitaji nguvu zako. Watapata mema Bwana, tunaamini hivyo Jehova Mungu, maana ni neno lako limetuahidia katika jina la Yesu. Ninaomba ukakumbuke watu wako Jehova Mungu wangu, ukawainue na kuwabariki katika jina la Yesu. Kazi za mikono yao Bwana zikabarikiwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Wengine wameishiwa na nguvu, wenye kazi zao zinaharibika na kuenda chini Bwana, tunakuita Mungu wetu, ukaja ili ukatutendee mema, ukainue watu wako Bwana, ukawabariki Jehova katika jina la Yesu. Tunaombea marriages, my God, twasikabidhi mikononi mwako. Tunajua shetani anapigana sana hii Jehova ili ndoa zisisimame, lakini twatangaza neno lako na kusema ya kwamba Bwana Yesu, Ndoa zitasimama katika jina la Yesu. Ndoa zitasimama katika jina la Yesu. Twaomba amani, maelewano Jehova, hata furaha na upendo ulio wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova Mungu, tunakushukuru na kukuinua tukiomba Bwana ibada iliyo mbele yetu. Mahali tumefika tumekuona, hata mahali tumebakisha Bwana ukawe pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Tukimuuliza Mungu hilo jambo likaweze kukamilika vyema. Na tuliona Mungu akitenda makubwa na tukamalizia vyema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuna jambo la kusema, kusafiri na kufika mahali pale na kurudi na kuona Mama Kevin amesimama, huo ni ushindi. Bwana apewe sifa. Maana kuna wengi husafiri na wanapata shida, lakini sisi Mungu alitulinda na akaturudisha salama. Na ninashukuru Mungu, hata jana mamu aliongea na yeye na akasikia ako na nguvu. Bwana apewe sifa. So hilo ni jambo la kumtukuza Bwana. Amen. Nitaimba tu hivyo kwa sababu simu nimeiacha kwa nyumba na sasa dakika hizo za kukimbilia. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Wacha niimbe. Najua Dani ataendanisha vizuri. Tene ũkĩambĩrĩria gũtirĩ kĩndũ kwarĩ, thĩ na igũrũ gũtiarĩ, kwarĩ o nduma na maĩ. Tene ũkĩambĩrĩria gũtirĩ kĩndũ kwarĩ, thĩ na igũrũ gũtiarĩ, kwarĩ o nduma na maĩ. Kĩririkano kĩega thĩinĩ wa ngoro yaku, hoya hoya Ngai akũhe kĩririkano, kĩririkano kĩega thĩinĩ wa ngoro yaku, hoya hoya Ngai akũhe kĩririkano. Ngai rĩrĩa cũthĩrĩirie kiugo gĩkĩruta wĩra, kwagĩire thĩna igũrũ ũtukũ na mũthenya. Ngai rĩrĩa cũthĩrĩirie kiugo gĩkĩruta wĩra, kwagĩire thĩna igũrũ ũtukũ na mũthenya. Kĩririkano kĩega thĩinĩ wa ngoro yaku, hoya hoya Ngai akũhe kĩririkano. Ĩtarora thĩ ĩno yothe ona kĩrĩa gĩkuo, na wĩrora we mwene ũmenye nĩ Mwathani. Ĩtarora thĩ ĩno yothe ona
Na kukuinua kwa vile umekuwa mwema. Kwa hiyo kipindi Jehova tumeacha nyuma yetu, tunaenda kusikiza neno lako Jehova Mungu. Tamweka mtumishi wako mikononi mwako ili ukamtumie katika njia zako na katika mapenzi yako. Asante kwa sadaka zenye watu wako wametoa Bwana. Tunaomba ukazibariki Jehova Mungu. Tunaomba Jehova ukawazidishie na kuwaongezea katika jina la Yesu Kristo. Tunazibariki Jehova na tunasema ya kwamba kazi ambayo zitafanya Jehova iwe ya faida Jehova katika jina la Yesu. Asante kwa ukuu na wema wako Bwana. Wale hawakuwa Jehova wapatie ili wapate.